So jana kuliweza kukuwa na kikao pale Senate ambapo senators, boss of DCI, boss of that is Interior Security, CS of Interior Security Murkomen na General Inspector General waliweza kuwa pale katika Senate na they had a discussion ili wajue chanzo cha kifo cha Ojwang kilikuwa nini, nani aliweza kuhusika kabisa na kifo cha Ojwang na nani aliweza kutumana ili Ojwang aende kushikwa nyumbani pale na aweze kuletwa. Na jana waliongea mambo mingi sana of course, na wakaeleza mambo mbili tatu, wakaeleza boss wa DCI, remember DCI ndio walihuwa anatumika sana sana in case of kama ni criminal cases kama hizo, na ndio wao wako na investigation zaidi, either kushika mtu either pale mashinani, mtu ambaye amefichika sana, and you know they normally use the network and signals kucapture mtu. So boss wa DCI alisema ya kwamba yeye ni yeye na watu wake waliweza kufika huko DCI ndo waliweza kuenda hadi huko Homa Bay wakashika Ojwang na wakamleta, but walimleta pale Central Police Station akiwa very safe. Na kutoka hapo sasa polisi nao ndio waliweza kuchukulia hatua, ndio waliweza kumbukia police station, au ndio sasa walihusika, na alionekana kama alitupilia hiyo kesi kwa Inspector General, naye Inspector General pia naye akaonekana hataki kuchukulia hiyo jambo likuwe ni kama polisi ndio waliweza kupatikana, but baadaye waliweza kucome up na issue na wakakuja na solution, wakasema ya kwamba OCS mwenyewe, remember hapa kuna mtu anakuwa cover up na kuna Senator Cherargei aliweza kusema ya kwamba ukiona kesi inaenda hivi ama inarushiwa no hivi, lazima kuna mhusika mkubwa zaidi pale na hataki kutajwa, lazima ajaribu kufichwa ili asiweze kutajwa ya asiweze kutajwa. Unaweza kumbuka ya kwamba kama ni mtoto wa mkubwa ama ni mtoto wa mdosi, of course hata saa hizi kuna watu wangekuwa ndani, kuna watu labda hata wangekuwa wamefutwa ile kazi na vitu mingi zinaendelea, lakini juu ni mtoto wa maskini lazima tajiri asionekane ni yeye mhusika pale. Sasa OCS Talam yeye ndiye aliweza kuangukiwa na kesi na akasema ya kwamba, na ikasemekana ya kwamba yeye ndiye aliweza kuhusika na kuwa ameinterfere hadi na CCTV na all those things. Lakini jioni jana jioni kabisa after imesemekana yeye ndiye mwenye hiyo shughuli zote, alisema ya kwamba yeye hatakubali kubeba mzigo yeyote, hatakubali kubeba mzigo yoyote kwa sababu anajua kabisa hatakubali ku cover up hii mambo kama mbaya mbaya, lakini hatakubali kubeba mzigo huo kwa sababu yeye kabisa pia anasema hakuhusika na kifo cha yule kijana. Yeye kazi yake ilikuwa booking na hiyo story nyingine ya cell na huko ndani hajui nini iliendelea huko ndani. So it means kuna mkubwa bado alibidi akatuma polisi pale wakafanya uchunguzi tena. Na jana IPOA iliweza kutoa pia majina ya wale wahusika ambao waliweza ama officers ambao waliweza kuchukua Ojwang pale nyumbani. Waliweza kutoa majina at least ya 5 officers ambao waliweza kuhusika, walichukua gari pale, wale ambao waliweza kutumwa kwenda kuchukua Mr. Ojwang ama the late Ojwang pale nyumbani na wakamleta hadi hapa jana. Lakini IPOA pia, IPOA remember it's also like an independent, haiko kwa DCI, haiko kwa upande wa Inspector General, so it has to ensure that it has to remove or it has to come up with a solution at the end of the day. But pia remember boss wa IPOA hakuwa pale jana, ilisemekana pia amesafiri, ameenda nchi ya nje, na kukakuwa pia na kizungumkuti ya kwamba kwa nini wakati anahitajika kukua pale. Remember the all DCI head of the security sectors walikuwa pale, DCI mkubwa wao alikuwa pale, Inspector General mkubwa wao alikuwa pale, that is na IPOA yeye ndiye hakuwa ametuma, hakuwa amekuja, alikuwa ametuma watu wake, lakini pia inasemekana alikuwa amesafiri nchi ya nje kidogo, ingawa alipata watu wa kumsimamia pale. Now the case ilienda hivyo na ikakwama na mambo. We still hope that justice will be found for that family, because that is the family I think everyone is mourning about. Everyone is mourning With. Everyone is mourning with, because that is only the son of that wa hiyo boma peke yake, hakuna mwingine sasa. So the only mtoto wana depend ni huyo kijana yake mjukuu, huyo tu ndiye wanategemea. Hakuna msichana kwa hiyo boma, hakuna nini. So hiyo boma inaachwa hivyo na upweke mwingi, na unasikia kwamba babake alikuwa amejitoa muhanga, pia alikuwa amebeba title deed akuja kutetea mtoto wake, meaning that hakuwa na pesa at hand. What alikuwa nayo tu ni ile in case pesa itishwe mingi na sina, the only thing that I can offer to the police ili waachilie mtoto wangu ni title deed, yeah. And also we thank Mr. Eric Omondi. We saw just yesterday aliweza kufika pale jana na kuweza kushikana na hii serikali and kuensure that, kushikana na hii familia kuensure that at least they get a support, at least wajengewe hata kanyumba. They feel that huyo mtoto wao amefanya labda whatever they could have think, because most of the time unapatanga depression inagongaga hapa, unakuta mzee kama yule sasa mambo mingi inakuja, magonjwa nini nini, vitu mingi tu zinakuja, lakini tunamwombea sana kwa sababu he is one of our own, na tunajua kwamba people are doing the best to ensure that they support this family, and people are urging the government also, vile tu walitoa Ojwang nyumbani, they should take with the same cost, watoe pesa, they take this body back to the home, si waachie wananchi pale tena wachukue mzigo. That is will be very very unfair, even though people has to take that pia hiyo mzigo, lakini the government, the way walienda wakachukua mzigo pale nyumbani akiwa uhai, ama walienda wakachukua Ojwang akiwa uhai, they should do the same. So the family is here, and the wife, you can see, she is still very young, the kid is very young, and Eric Omondi is seen also trying to interact with the kid and the family to ensure that timu Sisi kwa Sisi, of course, it has done its best to ensure the family is very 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 capable na the justice imepatikana, even though tunajua sasa ukiona kesi imeanza kuvutana hivyo, ati jana all those head of security wamepatikana pale and the solution is not yet found, it means somebody is behind all this na hataki kutajwa. Remember jana jina la Langat ni kama lilionekana likihepa kiasi ya halikutajatajwa sana ya. So those walitajatajwa ni wale wako juu pale, na even CS Murkomen alisema Langat hawezi toka kwa hiyo kiti liwe liwalo, and you don't know what is there, huwezi elewa nini iko pale ndani, but we still hope the best for this family. I know there are so many families that have lost their loved one, but in this moment we are standing with this family so that we can support them. And also remember jana pia watoto wa shule ya mahali mwalimu alikuwa anafunza pale, the late Ojwang, waliweza pia kudemonstrate, walipanda wengine juu ya magari wakiimba "Ruto must go", and all these things were seen, yeah? All these things were seen because of the heart that this guy had. And remember, si damu zote zinaendaga bila kutetewa. So many people wamekuwa wakipotea, but kuna ile damu tu unaweza guza ukute hiyo damu inatetewa na watu wengi sana, yeah? It won't go that way. Even I know those people wenye wote walihusika, even the officers who ama whom walihusika kuendea huyo kijana pale nyumbani, hao bado ni wahusika wa kifo. All those, hao ni wahusika wa kifo. If the rest will be condemned, ama wengine watafungwa ama wengine wawekwe ndani, they should also wawekwe ndani because hao pia ni mhusika. Mhusika ni ule alianza kupiga simu hadi ule alimalizia kumalizia wakati wa mwisho. All that, hiyo group yote ya ilihusika. As long as hata kama ulitype mahali uli note, alikuja ukamuona ukamunote mahali, you are mhusika pia, because and you can know that because hiyo process yote lazima alipita kwa mikono mingi ya officers, yeah. And may he so rest in peace, Mr. Albert Ojwang, and we're still fighting for you guys. We're still fighting for you, Mr. You are a hero, my friend. You are a hero, and you are a hero for your family. You are a hero for our Kenyans.
You are a hero for your family, and we still hope that your family will still stand firm and everything will be well.